Wapi? Ni Awesome Printing. Kama kawaida yetu leo tunafanya screen printing, so tutafanya printing ya t-shirt. Unaona hii ndio t-shirt ambayo tutafanya printing leo. So tuta print pocket logo, tuta print logo ndogo hapo pembeni, then tutakuja tuta print mgongoni kama unavyoona tuta print. So twende pamoja mpaka mwisho wa tutorial hii. Ni Awesome Printing, subscribe, like, comment, share. So kama unavyoona hii ndio screen yetu. So hii ni pocket logo, hii ni logo ya mgongoni. So tutaanza kupiga tape. Piga tape vizuri kwenye screen yetu. Then baada ya hapo tutaanza kufanya screen printing. Hizo ndo t-shirt zetu. So tutaanza kuprint kuanzia t-shirt ya kwanza mpaka t-shirt ya mwisho. T-shirt ni nyeupe, so tutapiga rangi nyeusi. Yeah. Kama unavyoona tunavisha t-shirt yetu ya kwanza, tutafanyia setting hapa, then tutaanza kufanya printing. So awesome, kwa hiyo tunafanya setting. Unaona, kisha shirt kwanza iko katikati, baadaye tunakuja kufanya setting yetu hapa, tuone logo yetu inatakiwa ikae wapi. Yes. So setting makini, toa kazi makini. Hiyo fanya setting kwanza, setting kwanza. Ni Awesome Printing, kali hizi kazi kwa kama unavyoona tupo kwenye mambo ya setting, kwa hiyo tunacholea vyetu hapa setting yetu vizuri. Yes, so kama unavyoona hii ndo inki, ndo rangi, na rangi tunapiga nyeusi. So tutashusha screen yetu, then tutaweka rangi nyeusi. So baada ya hapo tutaanza kufanya screen printing. Tunaanza na logo ndogo ambayo ni pocket logo. So make sure weka rangi yako hapo kidogo, then tutaanza kufanya screen printing. So usisahau kusubscribe, usisahau kufanya like. Weka rangi yetu kidogo hapo, then tutaanza na t-shirt yetu ya kwanza, tutaanza kuprint. Yes, kama unavyoiona t-shirt iko quality kabisa na printing ipo quality, unaiona hapo. So baada ya hapo tunakausha t-shirt yetu, then tutapiga koti ya pili na itakuwa ndo koti yetu ya mwisho, na tutakuwa tumemaliza sample yetu ya kwanza. Tutaendelea na sample nyingine. Iko tayari, tunapiga koti ya pili. Baada ya kupiga koti ya pili tunakuwa tunakausha, tunakuwa tumemaliza. Yes, tunakausha t-shirt yetu. Yes, hapa tayari t-shirt yetu imekauka vizuri.
Unatoa t-shirt. Basi ona logo imeshine vizuri, rangi imekolea kama unavyoiona. Logo iko vizuri kabisa, haina kipengele chochote hapo hujanacho wewe tajiri. Unaiona logo inasomeka vizuri sana. Ya, kwa hiyo hapa iko tayari na inaweza kwenda kuvaliwa sasa. Logo iko perfect kama unavyoiona, super kabisa, rangi imekolea, rangi haina kipengele. Yes, unaiona eh? Ya, kwa hiyo hapa ni Awesome Printing na kazi iko fresh. Yes, kama kawa tunavisha tena. Kazi ni quality, yani tunafanya kazi quality ya mwisho kabisa, quality ya hela yote. Hii quality ni top top quality yani. Visha vizuri kwenye pallet, fanya setting zako, print kazi. Yes. Super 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 quality. Awesome. Naona kazi super super quality. Super quality. Nyama ni mwingi, tunatoa visha nyingine. Kwa hiyo mpaka mwisho wa kazi procedure ni hizo hizo, au sio bwana? Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapo, usisahau kushare na wengine wapate kujifunza maukali. Kwa hiyo sisi ndo Awesome bwana. Mkihitaji huduma ya printing ya miaka ya Kobe, printing ya uhakika, basi hebu ni cheki hapa Awesome Printing Master. Fanyie kazi ya kwenda, kazi ya miaka buku. Si ni quality mazee, mazee ni quality. Uozo, ubozo. See? Quality ni miaka ya Kobe. Quality ni ya mwisho kabisa. Top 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 quality. Kuna quality zaidi ya hii. Hii ndio quality ya mwisho, hakuna quality nyingine kubwa zaidi ya hii. Worldwide. You see? Worldwide. Hii ni quality ya miaka ya Kobe dunia nzima. You see? Yeah. So sisi ndo tunafanya hizi kazi, sisi ndo tunafanya hizi printing. Mimi ndo Awesome Master kabisa. Nikiongelea printing master na mimi nipo hapo master kwenye hizi kazi. Fanya vizuri sana, kazi zangu ni nzuri, fanya kwa passion, passion do quality. Kazi ni kubwa, naiona kazi imenyoka sana, haina kipengele labda hujanacho wewe tajiri. Unaiona kazi haina mchubuko, haina pechi, haina uchafu, iko nyooka vibaya mno. Mimi anyosha kazi sana, mimi haina kubali, haina kubali. Hii kazi ni quality sana. Naona kazi mimi haina kubali.